Nataka niseme jambo moja. Hadithu saa, kadhia ambayo tumeendelea kuishuhudia katika mitandao. Nataka nizungumze hapa, lakini nataka nizungumze katika upande mmoja. Jana katika mitandao ya kijamii kuna mtu alinitumia barua, lakini pia hiyo barua nikaishuhudia tena katika mitandao ya kijamii ikienea. Imesainiwa na Sheikh Saidi Chizenga kama katibu wa Baraza la Ulama, akimuonya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimeipata ile barua katika mitandao na kumwambia kwamba kama mwenyekiti wa baraza la mashekhe asiligeuze baraza la mashekhe kuwa ndiyo mahakama ya kadhi. Ile barua imenishangaza kidogo, na kwa sababu imetoka kwenye mitandao ya kijamii na sijaipata hadi sasa, nami nalazimika nipite katika mapito hayo hayo, kwamba sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na ndio adabu zenyewe hizo tunazozungumza, tunazungumzia maadili, kwamba kama viongozi kwanza maadili tunatakiwa tuyaanze sisi wenyewe. Sisi kama viongozi wa baraza na viongozi wengine tunatakiwa sisi tuanze wenyewe kuwa na maadili mema. Mimi kama shekhe wa mkoa, ukiacha nafasi zangu nyingine katika nchi hii, na energy yangu na heshima yangu kubwa, na siamini kwamba baraza la ulama linaweza kunionya katika sura ile. Mimi naweza kuonywa na kupokea maonyo ni katika maadili, lakini unaonywa katika sura gani? Naweza kuonywa na baraza la ulama ambalo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Mufti, lakini siwezi kuonywa na mtu tu ambaye anaweza kujiandikia barua akajiita ni katibu wa baraza la ulama, lakini katika sura ambayo si ya kuridhisha. Maana kumekuwa na tabia ya ndugu yangu Chizenga kuandika barua alafu na kusema kwamba ni baraza la mashekh, baraza la ulama, baraza la ulama, lakini kumbe tatu si baraza la ulama. Anaweza kuandika kwa interest zake tu, na hili nimelishuhudia mara kadhaa, kwa sababu mimi si niko ndani, na mzee ameshamkemea mara kadhaa, usiandike vitu vitu tu hivi alafu ukataja baraza la ulama, kumbe una mambo yako. Lakini kikubwa ninachotaka kusema kwamba heshima ni kitu kikubwa sana. Baraza la ulama linaweza kumuita kiongozi wake yoyote ambaye wataona kwamba amekwenda ndivyo sivyo, na hiyo ndio nidhamu. Hatuandikiani barua ikaenda katika mitandao kwa lengo tu la kuvunjiana heshima au kwa lengo la kumdogesha mtu fulani. Mimi ninajua wako watu ndani ya baraza wana uchu na umufti, na bahati mbaya sana wanadhani na mimi ni miongoni mwao, lakini mimi sifikirii umufti katika nchi hii hata kidogo. Sasa mtu asije tu kufikiri kwamba kumvunjia heshima mwenzake kwamba hilo ndilo ambalo litampelekea yeye Awe salama katika ndoto yake ya umufti wa nchi. Kwamba mtu ambaye unadhani labda ana hatari hivi fulani, kwamba umvunjie heshima katika jamii, kwamba wewe kwa sababu una ndoto hizo za umufti unadhani na wenzako wako hivyo, basi uendelee tu kuwadhalilisha kwa njia moja au nyingine. Ile jambo si jambo la sawa sawa. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la mashekhe mkoa, na ndiye mwenyekiti wa baraza mkoa, na ndiye shekhe wa mkoa. Hata mimi na wenzangu ambao ninawaongoza katika baraza, lakini tunaheshimiana na waheshimu wale wa chini, na kuna taratibu pia za kuzungumza nao. Isifike mahala kwamba ile energy ya baraza la ulama ikapotea, maana ndiko tunakokwenda sasa. Sisi tunaliheshimu baraza letu la ulama na tunataka Waislamu waheshimu baraza lao, baraza la ulama. Lakini wanapotokea wachache kwa sababu ya chuki binafsi wakalipotezea baraza la ulama heshima, hilo jambo halikubaliki na si jambo la sawa sawa. Unapoandika barua kwamba baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam lisijishughulishe na talaka, ndoa, mirathi, wasia, na badala yake waiachie mahakama ya kadhi. Mahakama ya kadhi ipi? Katiba inaelekeza kwamba baraza la mashekhe ndilo ambalo linashughulikia mambo haya. Sasa tufuate katiba au tufuate barua? Na ningeomba sana kwa kaka yangu Chizenga, kwa ile barua ambayo aliyoiandika, arudie pia kuwaandikia mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa wilaya kwamba sasa vunjeni katiba, sasa vunjeni katiba, msishughulike mabaraza ya mashekhe wilaya, mabaraza ya mashekhe kata, vunjeni katiba, msishughulike na mambo hayo, na badala yake yaachiwe kwenye mahakama ya kadhi. Bahati nzuri mahakama ya kadhi Tanzania bado haijasimama. Mimi binafsi naijua vizuri kadhia hii. Wakati tunapambania mahakama ya kadhi nchini, mimi nilikuwa katika wajumbe wale 25 walioteuliwa na Mufti Esabit, mufti aliyetangulia. Nilikuwa katika wajumbe 25, wajumbe ambao tulijumuika kudai mahakama ya kadhi nchini. Mimi nilikuwa katika hao wajumbe 25, na baadaye tukapungua kutoka 25 mpaka wajumbe 6. Katika wajumbe 6 mashekhe walikuwa watatu. Alikuwa Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, alikuwa Sheikh Suleimani Amrani Kilemile pamoja na mimi, mashekhe watatu. Na mawakili tulikuwa nao watatu, marehemu Said Al-Maamri, wakili Maiga ambaye sasa hivi ni jaji, na wakili Yahya Njama. Tukabaki watu 6 kuzungumza na serikali, kuzungumza na timu ya waziri mkuu. Na mimi ninajua kwamba mahakama ya kadhi tulisigana katika eneo gani na serikali, yani hatukuweza kuendelea, ni kwa sababu ya mambo matatu. Hayo tulivutana na serikali kwamba wameshindwa kuyakubali, sisi tunayataka, serikali imeshindwa kuyakubali, na mazungumzo yetu yaliishia hapo. Nitayataja hayo mambo kwa wakati mwingine, kwa maana ya kwamba ninaijua kadhia ya mahakama ya kadhi.
Na ndio maana katiba yetu ya baraza tumetaja makadhi, lakini hatujataja kazi zao. Kwa hiyo mambo ya mirathi, talaka, ndoa, wakfu na kadhalika, yote yanatekelezwa na baraza la mashekhe kama ni mkoa, au baraza la mashekhe kama ni wilaya. Na hiyo ndio katiba yetu, na katiba ni lazima tuiheshimu. Sasa ikiwa kadhia ile ambayo iliyotokea, baraza la mashekhe limehukumu kwa mujibu wa katiba yake, na kama ilionekana kwamba baraza la mashekhe limekosea, baraza la ulama linatuita. Ni kitu rahisi tu, ni kitu rahisi tu. Kama mmekosea 1 2 3, kwa mujibu wa katiba ipi, kwa mujibu wa mwongozo upi? Lakini ikiwa sura ya kuandikiana mabarua kwenye mitandao ya kudhalilishana, ili jambo halikubaliki na wala si jambo la sawa sawa. Kuvunja heshima ya mtu kwa sababu tu una chuki naye, umdogeshe hivi ili jamii imone kwamba hana maana, au si utaratibu. Na sisi siku zote tunataka baraza la ulama liwe na heshima. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Mufti tusimchanganye, tumsaidie kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isiwapelekeeni kuwachukia watu mkashindwa kufanya uadilifu, hata kama una chuki na mtu, lakini hata katika hili basi i'dilu. Mungu anasema fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Sasa hiyo barua ya kumtaka shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam asishughulikie masala ya ndoa na talaka na mirathi ni kwa Dar es Salaam tu au mashekhe wote wa mikoa? Na je, hatujavunja katiba yetu sisi wenyewe? Na je, tunamsaidia kweli mufti? Au kwa sababu ya uchamungu wa mufti na upole wake basi kila mtu tu atakuwa anafanya anavyotaka? Hili si jambo la sawa sawa. Kama ni barua basi itembee sasa mikoa yote, maagizo yao ni hayo, lakini itakuwa tunavunja katiba yetu wenyewe. Na hayo mabaraza hayakuanza leo. Nyinyi mashekhe wa wilaya mko hapa, mmevunja ndoa ngapi kwenye wilaya zenu? Eh? Wote mashekhe wa wilaya mko hapa, mnafanya kazi hizo, kuvunja ndoa, kutengeneza ndoa. Iweje ndoa ya mtu mmoja tu kuvunjwa kwa sababu anajua kutukana sana, anajua kusema sana, labda ana pesa pesa? Alafu nilitaraji pia hata baraza la ulama lingemkanya mtu ambaye ametukana baraza la mashekhe mkoa, lingemkanya pamoja na hatua ilizochukua, lakini ingemkanya kwamba wewe umetoa maneno machafu dhidi ya baraza. Maana ukiruhusu mamlaka yako ya chini idharauliwe na kutukanwa, mashekhe utawaita wasela, wahuni. Siku huyu atakuja kuita baraza la ulama pia wahuni, wasela. Alitakiwa akemewe, lakini sijamuona mtu ambaye kakemea. Badala yake watu wachache wanalitumia baraza la ulama vibaya kwa sababu ya interest walizonazo. Hatumsaidii mufti. Lazima tuambizane kweli, hatumsaidii mheshimiwa mufti, tunampa shida. Sisi ni watoto wake, tumsaidie yule mzee. Sasa shekhe wa wilaya, ulipozungumzia swala la maadili, nikakumbuka pia hili ni katika maadili, kwamba sisi kama mashekhe tuwe ni mfano. Basi hata shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam hata kuangalia zile juhudi zote Miaka yote ndani ya baraza, alivyojiripua, alivyohatarisha maisha yake kupigania baraza ndani ya miaka 20, hata ile heshima basi ya kumuita tu. Yaani unamwacha shekhe wako unakwenda kumtetea muhuni tu kwa kutaka mke ambaye hamtaki. Kuna maisha namna hiyo? Kwani sisi ndio tulisema hamtaki? Si anasema mwenyewe na anatoa sababu zake. Sasa huyo ni bora kuliko sisi ambao tunapigania baraza kwa miaka yote. Tunatukanwa ndani ya baraza hili, tumehatarisha maisha yetu ndani ya baraza hili. Sasa kuna mambo mengine huwa yanauma. Ni vizuri tukaambizana. Na mtu anaweza kusema Sheikh Alhadi kwa nini kasema pale? Nimesema pale kwa sababu jambo liko huko. Hizo barua wote mnazo kwenye mitandao yenu. Sasa unamuonya mtu kwa idhilali. Kila mtu ana heshima yake. Kwa hiyo mufti tumsaidie, pamoja ya kuwa sisi tuna mambo yetu huku. Kila mtu amekuwa kama fisi, anavizia mkono uanguke, anaotaota ndoto za umufti, basi tunachafuana tu. Mimi sifikiri huko, na wala Mwenyezi Mungu asinijalie kuwa mufti wa nchi hii hata kidogo, sifikiri kabisa. Watu wapigane na hizo ndoto zao, lakini wasituvunjie heshima. Energy yetu ni kubwa, tumeijenga kwa gharama, tuna mambo mengi, tumeisaidia nchi yetu kwa kiwango chetu, tumelisaidia baraza kwa nafasi nyingi. Kwa mimi naomba sana mashekhe wa wilaya mko wengi, maimamu mko wengi, baraza ni letu sote, ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tumsaidie Mheshimiwa Mufti, tushikane ili Waislamu hao wasipoteze umoja wao. Wana imani na baraza hili, wana imani na chombo hiki. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii ya kuhudhuria hapa katika ufunguzi wa kituo hiki, na sasa niko tayari kwa ufunguzi wa kituo hiki, na nilisema ningependa sana niwepo, lakini kuna dharura ambayo nimetakiwa sasa hivi na sina budi. Na ninashukuru mzee wetu Sheikh Uthman Rashid huko hapa, umefika katika jambo hili, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. DG mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Alhaji Nduvini kwa shughuli hii, pamoja na Mudir Baamir wa Rashad ambaye yuko hapa, nilimsahau kidogo. Jambo hili ni jambo jema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na tuko pamoja. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.